Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo, siku muhimu kabisa katika historia ya klabu yetu Young Africans, na tukiwa tunaendelea kufungua mambo mazuri kuelekea msimu ujao. Leo tumekuja na habari nzuri kabisa ya mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na taasisi ya GSM Group kupitia product yake ya Haier. Taarifa hii ni nzuri sana kwa wanachama na mashabiki wetu, lakini ni nzuri sana kwa uongozi wa Young Africans katika kufanyia kazi ajenda muhimu ya kuleta uimara wa kiuchumi kwenye klabu yetu. Lakini pia wakati tunaleta uimara huu, tunatengeneza pia products ambazo moja kwa moja zinakwenda kumgusa mwananchi, mwanachama, mshabiki, lakini Mtanzania kwa ujumla katika kuwaletea bidhaa bora kupitia kampuni ya Haier. Nirudi nyuma kidogo, miaka michache iliyopita tulishawahi kuwa na mkataba kama huu kati ya klabu ya Young Africans na kampuni hii kubwa nchini China ya Haier. Mkataba huu ulikuwa mzuri sana. Ulitupa fursa ya kuingia kwenye udhamini wakati tukiwa tunaelekea kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF Confederation Cup. Na niwaambie, thamani ya Haier iliyotusupport wakati huo ilifikisha klabu ya Young Africans kwenye hatua ya finali ya CAF Confederation Cup. Tuwapigie makofi Haier kwa support ile iliyotufikisha pale. Ninachojaribu kukisema ni kwamba uhusiano huu ni uhusiano ambao una baraka kubwa. Tukishakuwa na uhusiano na taasisi iliyotufikisha finali ya CAF Confederation Cup, na msimu huu tunakwenda tena kuwapa nafasi Haier kuwa sehemu ya udhamini wetu, mnatarajia tutafika wapi? Huenda ikawa ndio baraka ya kufika huko au kuzidi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana Haier kwa kutengeneza mahusiano haya na klabu ya Young Africans. Na sasa katika msimu huu wa 25-26 mkataba huu kidogo utakuwa ni wa tofauti. Mkataba huu ambao tunakwenda kuusaini hivi punde utakuwa ni mkataba wa miaka mitatu utakaoanza msimu huu wa 25-26, 26-27 na kuishia 27-28. Na mkataba huu utakwenda kuipa haki kampuni ya Haier kuweka logo yake kwenye mkono wa kushoto wa klabu ya Young Africans katika jezi zake za mashindano ya ndani. Najua kuna condition kwenye mashindano ya kimataifa, kwa kwenye mashindano ya ndani Haier watakuwa na fursa ya kuweka logo yao kwenye mkono wa kushoto wa klabu ya Young Africans kulingana na sheria na maelekezo ya kanuni ya bodi ya ligi itakavyoelekeza. Lakini in exchange to that, klabu ya Young Africans itakwenda kupata thamani ya shilingi bilioni 3.3 katika kipindi cha miaka mitatu. Tuwapigie makofi haya kwa support hii kubwa.